Nikaokolewa katika kinywa cha simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasimama na sisi. Na wewe ogopa sana pale unaposema kwa uongo, ukanyanyaswa, ukanenewa maneno mabaya, halafu ukanyamaza, majibu yake huwa ni hatari. Bwana usaidie sana. Unaponenewa mambo ya ajabu, wewe ukakaa chini ukasema, Mungu, mbona ninasikia wananisema ni 1 2 3, yangu ni lipi? Halafu Mungu ukamwacha Mungu asimame na wewe, wewe ukanyamaza. Mimi ninakuomba mtumishi wa Mungu unayenisikia kwa njia ya Facebook, unayenisikiliza, tunapenda kujitetea, tunapenda kuonekana wazuri, tunapenda kuonekana wema, lakini mwema ni Mungu peke yake. Bwana usaidie sana. Mwema ni Mungu peke yake. Mwache Mungu ndiye ashughulike, asimame na wewe. Kuna mahali mwache Mungu asimame na wewe. Wakusema wewe kaa kimya. Nimesikia. Bwana wakusema 1 2 3 hujajibu. Na sijapata la kusema. Nasimama. Mimi niseme kweli kabisa. Mimi sina chama. Nilikuwa mwana CCM lakini mwana CCM mfu. Sababu nilichukua kadi mwaka ule nilipokuwa chuoni, nilisimama miezi mitatu. Lakini ile kadi ipo mpaka leo. Sikuwahi kulipa kufuatisha. Kwa hiyo ni mwanachama fake mfu. Point yangu ni hapa. Hakuna mtu aliyenifurahisha katika uchaguzi uliopita kama Lowassa. Yule baba walimsema, wakamsema, nilijua hata simama atakaa kimya. Yaani kesho yake na yeye atakisimama la kwanza ajibu mashambulizi. Lakini that man was alikuwa kama sio yeye, unajua. Akisimama yeye anaeleza tu, jamani, mimi nitafanya 1 2 3. Nitafanya 1 2 3. Dakika 15 amaliza amejikalia. Jioni utasikia wanapomshambulia, makombora yanarushwa. Yanapita huko. Ukisema kesho ngoja akisimama mimi 1 2 3. Dakika 15 amejikalia. Yote hakujibu hata moja. Kuna watu naamini kuna watu leo hawa wanaogopa hata kumwangalia usoni wakimtazama hivi. Ni jambo la ajabu sana, ni neema ya ajabu sana. Bwana usaidie sana. Penda Mungu asimame na wewe. Ni njia moja ya ajabu sana. Ni njia moja yenye nguvu sana. Unaopenda Mungu ndiye aseme, akutetee. Tunapenda kutetea sana. Weka mwana kusema yapo. Miaka ya nyuma kidogo wakaniambia, Fidel, wewe unatembea na fulani. Sasa mimi wamesema tena watumishi wa Mungu. Na mtu amefunga safari ametoka ni kwa Kinondoni, akafunga safari akanipata Kinondoni. Bwana, tulikuwa kwenye kikao na wenzangu. Wewe unatembea na fulani. Mimi. Mimi. Nikasema toka nizaliwe sijawahi kufanya kitu kama hicho. Hata kama sijaokoka sijawahi kufanya kitu kama hicho. Sasa twende tukamsuta. Nikamwambia, huyu si mtumishi wa Mungu. Sasa ameokoka. Sasa nahubiri neno la Mungu kweli. Mimi siendi. Kwanza unapoenda kusutana kwa jambo hali, unampa shetani heshima ambayo hastahili. Paulo anasema walisimama kinyume nami, lakini nilimwacha Mungu asimame nami. Na Mungu akasimama nami, akanitia nguvu za kuendelea mbele. Bwana atusaidie sana. Ni neema ya ajabu sana. Na ufika mahali ukapigwa makombola, ukapigwa makombola, alafu wewe ukanyamaza. Alafu kutana wewe kupiga makombola, kama ulikuwa na 500, ulikuwa na 1000 mfukoni, mwambie ndugu, umeshakunywa soda leo? Sijanywa. Akanywa soda pale. Naona umekauka midomo, kanywa soda pale. Kweli tena sio kwa chuki, mwache endelee. Mwache Mungu asimame na wewe. Utaona matokeo. Mungu anaweza kafanya mambo ukaogopa, ukaogopa. Jamani, Mungu anaweza. Mungu anafanya. Isipokuwa wakati mwingine hatumpi nafasi anayostahili, na matokeo yake anatuacha. Sasa umeanza wetea, anakuacha uendelee. Yeye anakaa kimya. Anakaa chini, ananyamaza. Tusogee kidogo.